Jafar Faisal, haya wanaingia Paul Godfrey, Makambo, Papa Heritier Makambo anawachukua juu na chini na kuwajaza. Nani anasema kwamba Yanga watapata tabu nje ya Dar es Salaam? Hebu anyoshe kidole afanye kama anajikuna hivi. CCM Kambarage inawaka kwa moto usiochoma. Paulo Godfrey aliingia na Heritier Makambo kwa guu lake la kushoto, akamwangalia mlinda mlango Musa George Mbisa amekaja, akamwambia nenda pale, lakini hufiki. Papa Heritier Makambo kwa mara nyingine tena anawachukua juu, anawachukua na wa chini, anawajaza CCM Kambarage.
Jafari Mohamed alinyanyua mguu wake juu ule.
CCM ya yule ni haya, nafasi Salim Aiyee anairejesha tena mchezoni Mwadui Football Club. CCM Kambarage alikwenda pembeni, Chazi Lafia akajaza majalo ambayo yakamshinda kudaka sawasawa. Klaus Kindoki akatumia mguu wake wa kulia kuweza kuiandikia bao la kusawazisha Salim Aiyee, na Mwadui Football Club wanarejea mchezoni. Makosa ya kiulinzi ambayo anafanya Klaus Kindoki yanamgharimu yeye na yanaigharimu Yanga. Bao ni 1-1. Faisal bado nafasi, Ngasa! Mrisho Khalfan Ngasa anko! Hii sasa Idibala Challenge katika uwanja wa CCM Kambarage. Faul ilipigwa na Faisal Salum ikagongwa kichwa, ikamkuta Mrisho Khalfan Ngasa akauchapa kibao. Hakuwa na lolote la kufanya zaidi ya kusukumia ndani Mrisho Khalfan Ngasa. Back to the lead, Young Africans. Wow.
Ya, ni makosa tena.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.